Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na ishu ya Aziz Ki kumpeleka Hamisa Mobetto ukweni. Mwijaku bwana ameposti hapa video ya Hamisa akiwa na huyu wanadai ni mama yake Aziz Ki, wengine wanasema ni bibi yake Aziz Ki. Alafu nakuja Mwijaku na kusema kwamba msijifanye mko bize, msijifanye mko bize huko. Anasema Hamisa amepokelewa kwa mahaba ukweni huko. Mliokuwa mnasema Hamisa sio halali ya Aziz Ki mko wapi? Ukipendwa ukweni umemaliza, kilichobakia ni kuzaa tu. Ukipendwa ukweni umemaliza, kilichobakia ni kuzaa tu. Yakaja akasema nimeshajua kwa nini Aziz Ki au Soni yupo vile, kumbe mama yake ndo sababu. Huyu akaja akasema punguza uchawi wewe, kwa sababu kwamba usisahau pale pana upendo wa kweli na shekeli inasoma vizuri. Hao masharobaro wenu waongo hawana hata maana. Huyu akaja akasema kwamba na ndio maana ana hela sasa, nenda kwa viramba midomo wa kukausha upepo. Anasema kwamba ukimaliza hapo unampa hela wewe. Anasema kwamba na hakukaushi upepo bure. Huyu akaja akasema kwamba yule anayesemaga kuwa ni mama yake, kwamba yule anayesemaga ni mama yake yuko wapi? Akaja akasema kipimo cha kupendwa au kutopendwa huwezi kukiona siku ya kwanza. Hakuna aliyepelekwa ukweni siku ya kwanza akaoneshwa chuki. Huyu akaja akasema mama Hamisa aliwahi kusema kuwa Hamisa alipelekwa ukweni miezi 4 kabla ya ndoa. Labda ni vile tu hawakutaka kuweka mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba bado sio kipimo mai wangu, kwa sababu kwamba tafuta dawa zako umeze maidia, safari ndiyo kwanza imeanza. Kama inakuuma sana kalale, umekazana, sio kipimo, sio kipimo. Usifananishe ndoa ya Hamisa Mobetto na ya kwako ndugu yangu. Yakasa kwamba akili za wabongo fupi sana, mtu akiongea ukweli ana chuki. Sasa nimchukie amenikosea nini? Chizi kweli wewe. Kwa sababu kwamba wakikupenda siku ya kwanza inatosha, hizo siku zinazofuata kaa nao mbali ili usijue upendo wa pili. Ili usijue upande wa pili. Yakasa kwamba kama alivyo so hapo ameanza kujitukana. Kuna mtu hapo anasema kwamba upendo wa kweli huwezi ukauona kwa siku ya kwanza, lakini kuna mwingine anasema siku ya kwanza ukionyesha upendo, siku zingine kaa nao mbali.